Game ya kwanza ya Carabao semifinal inachezwa leo. Newcastle United versus Manchester City. Okay, for me, according to my opinion, mi naweza penda Manchester City tukipiga Chelsea tukutane nayo final. I'd rather meet Manchester City than Newcastle United because you know what Newcastle United venye inatusumbuanga. Anyway, pia Newcastle United ikishinda this season si ati naogopa, already nishawapiga. Naweza wapiga pia hiyo final ya Carabao Cup. But I'd rather love to see Manchester City because hakuna final yenye Manchester City tumekutana naye imetuchapa. Unaget? Angalia Community Shield, angalia FA, hakuna final tumekutana na Manchester City imetuchapa. I'd rather meet Manchester City than Newcastle because Newcastle United ina proving kuwa stubborn tukikutana nayo. So leo mi sijui nda support gani. Anyway, the best team wacha ishinde. Juu mi hata hizo timu zote haziniogopeshi this season. Man City hainiogopeshi, pia Newcastle hainiogopeshi because I'm untouchable. Mi siguziki na kesho lazima najua ndachapa Chelsea. Mimi kama Arsenal kesho lazima tu nichape Chelsea.
Eti oh, Manchester hii season hakuna kikombe itaenda Manchester. Bana, hujui ndugu yangu leo anacheza. Haujui ndugu yangu leo anacheza. Bana, kama unadhani eti Manchester hakutakuja kikombe, bana nenda ukunywe Brufen huko. Nenda ukunywe Brufen huko juu. Sasa nataka kuambia hivi. Kama Manchester City hata niletea hii yako, mimi ndaleta EPL. Nitaleta EPL juu mmening'oa kila mahali. Carabao mlining'oa, FA Brighton walining'oa. Sasa mimi nimebaki na bundu na risasi moja. Risasi ni moja hii ya hapa EPL. Na najua itakuja Manchester bana. Wow.
Halo, Nasikia watu wa Man U wakisema "Ah, ati ndugu yangu anacheza kesho na Newcastle." Sisi si ndugu yenyu. Sawa? Kila mtu akae na mama yake. Sisi si ndugu yenyu. Sawa? Thank you.
Ati Man City tunacheza na Newcastle kesho. Bana, si mnajua tangu tusaini Semenyo, sasa tunapiga mtu bao 10 ya dababu. Sasa ni bao 10 ya dababu. Tena makosa yenye hii Newcastle iko nayo. Hii Newcastle ilitupiga. Bana, si tutaua hii. Hii Semenyo si ataua hii timu akisikia hii timu ilipiga Man City. Bana, tena makosa ingine si Newcastle iko nayo. Ati iko kwa kikombe yetu. Tena hii kikombe yetu tuko semi final. Bana, hii nayo itabidi umetuachia. Hii kikombe nayo hata kama mnaitaka aje. Ah, hii nayo hatuachili. Hii nayo hatuachili. Tena tuko na Semenyo. Tena tuko na Semenyo. Mtu anafunga venye anataka. Mtu anapeana assist venye anataka. Bana, muweke Newcastle kwa maombi. Muweke hii Newcastle kwa maombi. Bana, mimi nakwambia hii kesho hii. Hii kesho hii Newcastle hapa ni kuchinja ua. Bana, mtajua Man City ni timu kubwa. Na raudi Carabao ndani ya Etihad, FA ndani ya Etihad. Hiyo EPL hiyo tunakuja kushikana mashati na Arsenal. Hiyo nayo lazima tuane na Arsenal, lakini hii nayo msahau hii.
Nasikia timu nasema tulifunga sijui timu ya kule sijui ni exact bao 10 zote tukamaliza. Nataka kuambia Newcastle hivi. Eddie hao mwenyewe jipange na mapema utuambie unataka bao ngapi. Utuambie unataka bao ngapi. Juu kesho manze, kesho hii Carabao ni Carabao ni kombe gani? Nadhani ni Carabao. Yaani nataka kuambia hivi watu wangu wa Manchester City, msijalini ushindi kama ushindi mwingine. Assistant coach alisema hivi, hatutaki Pep. Mbona tunawachangana si Pep Guardiola, ni Pep Lijnders eh? Assistant coach. Yeye anafunga watu bao 10. Tunamtaka kuwepo kwa stand. Pep Guardiola kaa huko juu tu. Kaa huko juu au watch tu, kazi yako tu ni simu peke yake. Newcastle itakaa mbaya, bao zitakuwa ni tano tu. Hataki kufanya show off, watu wasema oh, tutafunga watu bao mingi, Premier League hatufungi. Nataka kuambia hivi, kesho ni bao tano. Kesho ni bao tano. Newcastle wajipange, hii kikombe tunabeba. Pep Lijnders amesema hivi. Yaani kila trophy, we are competing for every trophy and want to win every trophy manze. Kama vile niliwaambia, ni quadruple this season, mjipange.
Ati nasikia kesho ndugu yangu anacheza na defending champions ya Carabao. Ati oh, mnarusharusha mdomo mnasema oh, ati Man City atachapwa. Man City ichapwe aje? Man City kuchapwa ni labda baridi. Huyu ndugu yangu huyu, yani venye mimi nimuondokee hizo vikombe. Saizi ameamua ni vikombe zote anainua, vikombe zote nne anainua. Hata saizi Pep akiamua ni kama anataka usaidizi kutoka kwetu, tutampatia Mbeumo, tumpatie Amad. Yani saizi Pep mambo yake inataka kushine sasa. Mambo yake inataka kufunguka. Pep saizi ndo anawapima pima tu hivi, anawapima pima tu hivi. Saizi Arsenal wanadhania ni kama wamechukua Carabao, lakini hapana. Ndugu yangu kesho anakuja kufunga hiyo mdomo ya Gordon. Yaani Gordon kesho haoni mpira, haoni mpira. Itakaa mbaya. Tonali maybe aende afunge kama Man City haijafika. Hapa hivi pali Rayan Cherki yako. Pali Rayan Cherki yako afunge aje? Afunge aje? Yaani Haaland na Haaland atakuwa on. Anyway, kesho itakaa mbaya. Ndugu yangu lazima anisaidie. Ndugu yangu lazima ainue vikombe zote nne.
Newcastle watutolee Man City kesho, at least to balance hii equation. Mandugu wote wa Manchester waende. Juu hawataki hata kuparticipate kwa trophies zote. So Man City, mimi nawaambia mapema, game ya Newcastle haitakuwa rahisi. Na msipochunga hii game inaishia St James Park. Mambo ya second leg hata haitaamua kitu. Juu Newcastle mkikaa vibaya, Newcastle itaokota hata mabao 4. Nasikia mnajisifu oh, Semenyo oh, nini Reijnders bana. Huko ni St James Park. Wakina Gordon mtu wangu, wakina Guimaraes, Joelinton, Tonali. Bana hakuna kutambua huko. Hakuna kitu rahisi huko. Wakina Barnes. Barnes. Ai! Bana hey, hii game nayo imepelekwa mbali sana. Hata ingekuwa leo. Hekwa leo tuone Man City vile watapigwa. Man City hizi piga ile timu. Mabao zao ziliisha. Mabao za Man City ziliisha. So kesho watu wa Newcastle msiogope kuongea. Newcastle naenda kupiga Man City na nawaambia mapema.
It's match day, the Carabao Cup semi-finals first leg. That is Newcastle United versus Manchester City at St. James Park. Now, in the Premier League, November, Manchester City faced Newcastle United at St. James Park and we lost 2-1, courtesy of Harvey Barnes. Yo, it was a bad one. Ruben Dias scored for Manchester City. Now, we meet in the Carabao. The good thing, there is first and second leg, home and away match. But after listening to Pep Guardiola's interview, James Trafford will be starting as our goalkeeper in today's match. Now, here is somewhere that I disagree with most Manchester City fans. I don't know if Manchester City fans understand how good James Trafford is. I have no idea. People mostly judge him by his past games. Of course, he has made some mistakes, but he's a very good goalkeeper. But to Manchester City, we have to agree on one thing. If we didn't sign Donnarumma, Trafford would have been our number one goalkeeper. He came in after Ederson Moraes left the club. Now, mi sijuangi mbona watu wa Manchester City, they have something against Trafford. And I can tell you, I can assure you, he's one of the best goalkeepers we have in the Premier League. Ni venye tu hapati time. And if a player does not get playing time, even his confidence levels go down. But me, I will keep on saying, I said it before, I'm going to say it again. James Trafford is one of the best Premier League goalkeepers we have. So Manchester City, wacheni kumdoubt. Peeni kijana time bana. He's a top, top, top goalkeeper. It's unfortunate, by the way, he signed at the wrong time for Manchester City. Because, I don't know, we had no plans of signing Donnarumma when James Trafford came in. So give him the benefit of doubt. He's going to... I watched him at the World Cup. By the way, I was watching Burnley last season at the Championship, and yo, I can tell you for sure, he's one of the best. And he even won the Championship Player of the Year. Come on, guys. Huyu jamani mnoma. Wacheni acheze bana. Watu wanasema, oh, tunapigwa juu Trafford atakuwa kwa post. Yo, give him time. He's one of the best, I can assure you that.
Kwa namna fulani leo ni siku ambayo kocha Pep Guardiola, kocha wa timu ya Manchester City, ako na mtihani mgumu sana, manake leo usiku Man City wanacheza na Newcastle United kwenye semi finali ya kwanza kombe la Carabao. Kumbuka Newcastle ni defending champion na anataka kuhakikisha kwamba hiki kombe ni kama anaweza ibeba tena kwa namna fulani. Man City akikaa hivi akifikiria kuna game ya Sunday, Manchester Derby kwenye Premier League, game ambayo of course si game rahisi kwa sababu unajua derby haikwangi rahisi na Man U sasa wako na mauchungu sana vile wamekuwa wakipoteza game kadha wa kadha. Sasa hii labda hawezi beba kombe yote, lakini wanatarajia labda wanaweza shinda wamalize katika nafasi nzuri. Pep, it is either aanze na timu A yake ama aanze na timu B, kwa sababu akianza na timu A akifikiria Sunday inakuwa namna gani, because Sunday itakuwa ni noma, because akipoteza game ya Sunday Arsenal inaenda 9 points clear. 9 points clear. Sio game rahisi hata kidogo. So ungekuwa Pep ucheze na timu B, timu A wapumzike kwa game ya Manchester United, ama unaweza tu na timu A unasema game tunashinda hii alafu tunafikiria game nyingine baadaye, kwa sababu haitakuwa rahisi, itakuwa nzito kama kitu kingine hakuna. So Man City ana mtihani, manake Man U unajua ile ni derby iko Sunday, na Man U wakati tunaona kama wako chini hivyo wanaweza kusurprise vibaya sana. Pep atafanya namna gani?
Leo ndo ile siku yenye Newcastle tunaenda kutest kama hii transfer ya Semenyo itasaidia Man City ama haiwezi saidia Man City. Juzi wamejigamba huo wamepiga mtu 10-1, timu yenye iliformiwa last December, date 1.
Ndio walikuwa wanaongelea oh ati 10-1 Man City sasa imepiga mtu 10-1. Hatujali hizo, wakuje St James Park kama wao ni wanaume wachukue points 3 ama wachukue draw, tuwape heshima. Na hapo Man City hapo itakuwa ngumu. Man City St James Park maana haiwezi kuwa rahisi. Mwenyewe hata mnajua St James Park ndio utoke tu kwa na draw. Unaweza shukuru Mungu. So leo siwezi danganya mafans wa Man City. Leo mnashandwa.
Tio Emilio, kwani kati ya Man City ama Newcastle wewe unataka nani tukutane naye finali? Sisi tunataka yoyote ule, na ikiwezekana badala wacheze waharibu nguvu, siunganishe hizo timu. Badala wacheze waharibu hiyo nguvu, waunganishe, walete timu moja, walete timu moja, hata kama wataigeuza jina, sisi hatutaki kujua. Hata kama wanaita Manchester Castle, walete finali. Sisi bora mtu yoyote anakuja tunakanyaga. Wasijaribu hata kucheza. Wachukue Bruno Guimaraes, waeke na Rodri, waeke na kipa Donnarumma na wachanganye changanye. Wakuje tucheze na wao bana. Wewe.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
What is this lineup to play against Newcastle? Semenyo, Foden, Doku, and Haaland to play against Newcastle. Hey, I'll be honest. Hey, Man City, that is gone too far. There's no Cherki in this team. Cherki's on the bench. Ryan is on the bench. Rodri's on the bench. Ait-Nouri's on the bench after getting knocked out. What is this team? Trafford, Matheus Nunes, Khusanov, Alani, Ake, Bernardo Silva, O'Reilly, Semenyo, Foden, Doku and Haaland. This is the first game that Semenyo and Haaland will be playing on the same team together. Semenyo is a top scorer this season. He's been playing excellent. Haaland, we already know what he does. This lineup is insane. They are taking no prisoners today. I want to see Man City in the Carabao Cup final against Arsenal. But this right here, Newcastle, do whatever you can. Try and stop this haramness, bro. This team is too overpowered. I'm going to go for Man City to win this game 2-1. But Newcastle, if you could pull off an upset today and knock this team out, that just shows Arsenal will win the Premier League this season. What a strong lineup.
All right, Daniel, Newcastle versus Man City.
Let's do it, man.
Aaron Ramsdale or James Trafford?
Oh, not Donnarumma.
Not Donnarumma this time, nah.
Oh, you know what? Ramsdale it is then.
Ramsdale, yeah? Kieran Trippier or Rico Lewis?
Oh, Trippier, all day.
Militao or Gvardiol?
Gvardiol, all day long. Scores goals too.
Botman or Ruben Dias?
Oh, again, good, good battle, but it's got to be Dias.
Lewis Hall or Nico O'Reilly?
Oh, see, if you'd asked me this a year ago, I'd have said Hall, but Riley's a baller. I got to go Riley.
Joelinton or Rodri?
Rodri. The Ballon d'Or winner, come on now. Let's not be silly.
Sandro Tonali or Reijnders?
Oh, I'm going Tonali, you know.
Yeah?
Yeah. Close though, close.
Anthony Gordon or Rayan Cherki?
Cherki, baller, Rabona assist, come on now. He's brought the flair back.
Semenyo or Elanga?
Oh, Semenyo all day long. Right foot, left foot, it doesn't matter, it's got to be.
Woltemade or Erling Haaland?
Why did you even do that to the boy? It's got to be Haaland.
Joe Willock or Jeremy Doku?
Oh, Doku all day long again.
And lastly, your score prediction?
First leg, I'll go 2-1 City.
Breaking news. Kama wewe ni wa Manchester United na una support Madrid na goat wako ni Ronaldo. Let me tell you, ananyeshwa mabao huko Saudia. Pia huko kunanyesha. Umepigwa jana, Man U yako imetolewa kwa FA, Madrid yako pia ikapigwa pale kwa Supercopa. Sasa leo goat wako ni ngwa, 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 ngwa. Na sisi wa Messi tumetulia tu. Sisi mwenye ana support Messi na Barcelona ametulia tu. Ati mnasema Mungu sasa tesa hata watu wa Messi. Nani? Leo ni nyinyi, kesho ni nyinyi na kesho kutwa ni nyinyi. Bado mtateseka. Na bado Man U inacheza na nani? Man City next itandikwe. Iende icheze na Arsenal itandikwe. Ni nyinyi tu, si wengine. Nyinyi tu ndo mtateseka. Magotu wenyu wanaendelea kutandikwa huko. Klabu yake yenye alichezea pia zote zimepigwa. Ai, choose your teams wisely. Choose your teams wisely. Sisi watu wa Messi, Inter Miami, Barcelona, Chelsea. Ai, tumetulia tu. Hatuna mambo. Choose your teams wisely.
I don't do Messi.